Hongera kwa washindi wote. Baadhi ya wazee na wakaaji wa Isiolo wamefanya ukaguzi wa miradi inayoasisiwa na serikali ya kaunti hiyo ili kutaka kujua kama kauli ya kamati ya utumizi wa fedha za umma katika bunge la seneti kwamba miradi hiyo imekwama ilikuwa ya ukweli. Mwanahabari wetu Kamariki Dennis Sabwa ana taarifa hiyo.
Wakati wa matembezi yao, wanachama wa kamati ya utumizi wa fedha za umma katika bunge la seneti wakiongozwa na mwenyekiti wao Seneta Homa Bay Moses Kajwang' walitoa taarifa wakishutumu serikali ya kaunti hiyo kwa utumizi mbaya wa fedha za umma, kutokamilika kwa miradi na hali duni ya makafani ya hospitali ya rufaa ya Isiolo.
We were shocked because they were threatening and shocking, saying that Isiolo County is a failed county. And we came together today as leaders because we wanted to establish the truth behind those remarks. And we have had a time to visit the project that they visited. We've gone to the level 5 hospital, we've visited the morgue. It is working moderately. It's not in bad state or condition as they were putting it.
Tuliweza kuangalia na tukaona kulingana na the complaints zilizotoka, tukasema ni vizuri hata wananchi ambao sisi tunanufaika na miradi hii tuweze kuiona. Tumeanzia mochari. Ukweli ni kwamba mochari yetu iko na mashini nne. Ni kweli tatu ni mbaya, lakini moja inafanya ambayo inasaidia kushikilia, kwa sababu the tendering tumeiona imefunguliwa na already the process inaendelea ya kurekebisha mashini hizo zingine.
Wakazi hao na wazee walianza kwa kutembelea makafani ya hospitali ya rufaa ya Isiolo ambapo walitaka majibu mwafaka kutoka kwa naibu gavana James Lowassa ambaye vilevile ni waziri wa afya katika kaunti hiyo kuhusu hali ya hospitali hiyo. Lowassa aliwahakikishia wazee na wakaaji kwamba mchakato wa zabuni ya urekebishaji wa vifaa vya uhifadhi wa maiti unaendelea na atakayepewa zabuni hiyo atatangazwa katika muda wa siku chache zijazo.
La sisi tumevaa viatu kama jamii ambayo tunaishi Isiolo, jamii ya Wameru, Borana, Turkana. Tumezunguka mchana ya leo mahali iko na mradi ambaye inahusika na community. Tumeona yote, tumeona na macho yetu. Wakati kama huu vile tunasema kwa ufupi, hatutaki siasa waanze mapema. Tumeona kazi ya gavana yetu Guyo ambaye ni ya miaka 1 ile imefanyika.
Na tunaambia hao maseneta ambayo walitumwa kuona mambo ya Isiolo, sisi wakaaji ya Isiolo tumejionea yale ambayo gavana amefanya kwa hiyo mwaka moja. Kwa hivyo si mzuri mkuje mletwe muangalie msunguke mahali ambaye haionekani na mahali ambaye imeonekana. Sisi kama leo Council of the Elders tumeona ni ajabu sana kwa mwaka mmoja, na bado hii miaka 4 ikifikisha miaka 5 si tutaona mbali.
Wakazi hao wametaka uongozi wa kaunti hasa gavana na seneta kuepukana na siasa bali wachape kazi, kwani uchaguzi ujao ungali mbali. Nikiripotia runinga ya Citizen, langu jina ni Kamariki Dennis Sabwa.